Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz.
Yep.
Ya bwana ameweza kuachia kionjo bwana.
Mm.
Ameweza kuachia kionjo cha wimbo ambao nadhani amemshirikisha The Ben.
Sawa. Okay.
Msanii wa Rwanda huyo eh?
Yeah, ni Rwanda.
Ya, sasa tumeweza kukuletea mchana pale.
Okay.
Tumeweza kukuletea mchana pale kwamba bwana kuna video ambazo Diamond ameweza kuzionyesha kwamba bwana mara ameamka sijui saa 8 za usiku akaenda gym saa 10 akala chakula saa ngapi na nini na nini.
Yep.
Sasa wanasema chakula unatakiwa ule mapema ili kifanyiwe digestion. Saa 10 sasa digestion vipi?
Kwani sio kwamba saa 10 digestion ifanyiki. Inafanyika kama kawaida. Sema ni kwamba ratiba tu ya kula kwa sababu mtu anaweza akala saa 3, kuna mtu anakula saa 1 asubuhi ile. Kuna mwingine anakula saa 5. Yaani kulingana tu na wewe mwenyewe unavyoona ni kwa sababu pale anakuwa anafanya kazi, digestion ni kama kawaida. Haiangalii muda kwamba eti mimi sasa hivi digestion si wale inatulia kwamba hatufanyi kazi sasa hivi chakula kinakaa hivyo hivyo kimejaa tumboni haifanyi kazi. Hamna, digestion inaendelea kama kawaida.
So hapa bwana kuna kionjo ambacho Diamond ameweza kukiposti kwenye akaunti yake Instagram. Kikali sana. Kali sana.
Ngoma fulani hivi makini. Mara ya kwanza niliposikia nilikuwa nasikia kama wewe ndo dereva. Sasa namna gani hapa tena? Mbona kama vile nataka kufanana, inaanzaje? Kumbe ni swag ngoma nyingine tena kabisa.
Jamani tutawekea video ka kionjo kenyewe ni haka hapa.
Wajinga pumbavu. Kuna kipindi cha misimu na nyonge mpaka sura inavyosonona. Asakiga cha kipindi.
Sema huku mwishoni ndo amekuja kubadilika, lakini hapa mwanzo kama naanzaje?
Kama ile wewe ndo dereva na kukwacha naanzaje?
Alafu hivi kama Diamond anabana sana eh?
Huwa kuna nyimbo za hivyo ambazo ana bana sauti. Anabana sana za kurelax, kanyaga kama yani anaimba tu amerelax.
Alafu kuna zile kanyaga.
Kanyaga kama roho za rafiki, kanyaga kama roho na roho ya snitch hivyo.
So hebu jamani tuangalie hapo video.
Ati I call you sweetie, sweet as wine. Pretty, pretty fine. In your before, baby, I love you. Na kwako sisi kiasi gani? Rafiki wa shukrani. Wanataka kumbomoa wajinga pumbavu. Kuna kipindi cha misimu na nyonge mpaka sura inavyosonona. Asakiga cha kipindi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, naona Romy Jons bwana amamkia kwa kaka yake.
Dogo lake.
Amamkia kwa dogo lake bwana. Cheki.
Ya, labda naye pia anaweza kuwa yumo ndani.
DJ Au naye anataka mdendedende The Ben naye afanye.
Afanye kazi. Wote wewe. Huenda pia Ben amekuja, ana project labda na huyu mshikaji, vitu kama vile.
Huyu hapa anasema kwamba kuna wajinga watamwambia nyimbo kali.
Lakini ameshaikataa. Ndio kuna wajinga atamwambia nyimbo ni kali.
Sasa kwamba mimi ni mmoja wao, ngoma melody kali sana. Kwa sababu kwamba mbovu sauti inachujwa kama juisi. Kwamba hawawi kama King Kiba. Anasema kwamba hawa binadamu bwana, sauti inachujwa kama juisi ya parachichi kweli.
Kina Mondi. Kuna mtu ambaye anakuwa ni kipaji, kuna mtu ambaye sauti yake yeye anaimba tu hivyo hivyo, yani akiimba live, mshikaji anaimba vizuri, lakini kuna wengine pia lazima kuibana sauti, vitu kama vile. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji chake.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba alafu anakuja paka mmoja eti Mondi ajui kuimba. Anasema kwamba hebu cheki bwana anavyotema voko. Hatari sana bwana. Hao ni mashabiki wa Diamond.
WCB hao, mashabiki wa kufa na kupona, liwalo na liwe, sisi ni wa Mondi.
Kwa sababu kwamba tatizo mnampenda sana ila hapo hakuna anachoimba, nyimbo mbovu kabisa. Kwa sababu kwamba wote wanajua kuimba, sema ushamba mwingi.
wa kuzijua pesa ukubwani. Matokeo yake hata dunia kwamba matokeo yake hata dunia inawaacheni muendelee na madrama zenu na bullying kwa kila mmoja. Sasa kama anajua kuimba, kiki ni za nini? Anasema kwamba kiki ndizo zinazofanya kazi Tanzania, lakini sio talent kama huku kwetu Kenya.
Wakenya juzi kati hapa Eric Omondi amewavaa na kuambia kwamba nyie mziki wasanii hamtaki kuamka mpaka watu wengine wanatoka nje na kuja kupiga show kwa hatuoni nyie mnatangaza show za ndani wala nini. Alafu kwamba nyie ndio mna pure talent. Ndio hivyo wanasema kwamba kila mtu anavutia pa kwa mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo nanyi pia lazima avutie upande wake. Sio mbaya.
Umeingia sasa kwamba nyimbo haina mvuto, mbaya mbovu tu. Kwa sababu kwamba naona watu wamenijia juu kama kofia baada ya kusema jamaa kachokwa. Huo ndio ukweli. Anasema kwamba kama unabisha bisha, nipeni mkono tubishane. Kwa sababu kwamba bro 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 bro, ungestafu kwa heshima. Unakuendekea sivyo ni kuzalilika. Anasema nini hiki sasa?
Mondi angestaafu muziki kwa heshima kwa sababu anakuelekea na kuaibika. Jamani. Kwa watu wameikataa ngoma mapema sana asubuhi. Haya.
Watu wanasema amebana sana.
Bana sauti. Lakini mbona tu ngoma mimi sikia kama vile kaielewelewa nini fresh. Haya, wataalamu wa nyimbo wameshaikataa.
Huyu hapa anasema kwamba analazimisha sana isee, lakini nyimbo haina hata shangwe. Jeshi anampeleka mbio sana. Huyu mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Mwingine anasema kwamba kwa kuimba huku ndo unatarajia kupata ya tuzo za Grammy. Anasema utapata views wengi tu, lakini Grammy sahau.
Grammy akachukua, kuna Alicia Keys ameingia mle na albamu yake, kwa shangaa Diamond naye kawa miongoni mwa watu ambao akapitia kwenye mgongo wa Alicia Keys. Na useme ni albamu ile, ingekuwa labda atapewa tu labda heshima tu kama alivyopewa kina Sauti Sol kwenye albamu ya
Kwa sababu kwamba kwa nini anavyomjua Diamond, nyimbo kali zote huwa anatoa kwa laser, ila huyu zombie anazingua sana.
Kwa Zombi atengeneze ngoma kali. Mwasha tengeneza magoma makali sana mengi na akafanya vizuri.
Kwa sababu kwamba hamna msanii hapo, wasanii wakubwa Tanzania ni Harmonize na Alikiba, au wengine ni takataka tu. Kwa sababu kwamba jamaa anajiamini kabisa, yani kila siku yeye ni kufanya collab tu.
Kwamba jiamini.
Jamaa hajiamini. Kwa sababu kwamba naona watu kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Hamna kitu hapo, kila siku nyimbo ni hizo hizo tu.
Nyimbo staili moja au
Sasa kwamba unataka aimbe reggae ama?
wakati ndo muziki wake, ashaimba nyimbo zote ama piano, ashaimba manini. Kwa hiyo naye pia ni aina fulani ya muziki ambao anaelewa, ni muziki wake ambao toka tumeanza kumjua, anaimba nyimbo za aina hiyo, vitu kama vile.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.